Nadhani hii ni vita ambayo imedumu kwa muda mrefu zaidi kuliko vita wasanii wengine wowote wale kwenye industry ya muziki wetu hapa East Africa. Imedumu kwa muda mrefu sana. Vita ya ALIKIBA pamoja na Diamond Platnumz. Kuna baadhi ya watu pengine hawajui haya mambo yametokea wapi. Hii ni baada ya siku ya juzi ngoma ya Hani ya kwake Zuchu kushika nambari 1 au nafasi ya kwanza kwenye YouTube Trending Tab hapa nchini Tanzania. Diamond Platnumz akamkejeli ALIKIBA maana ngoma yake ya Sumu imeshindwa kabisa kushika nafasi ya kwanza kwenye YouTube Trending Tab hapa nchini Tanzania. Diamond akaandika da, yani licha ya kurisiti mtihani lakini bado mmepigwa tena na Zuchu. Alafu katoto ka watu hakajafanya interviews wala hatapati. Tatizo mfalme nawe umezidi sana kuandikiwa siku hizi. Ungejitungiaga zako tu kama unavyofanyaga. Mbona watu wanapenda tu vile? Anyways, basi enjoy na Hani, this is Wasafi. Kwa hiyo baada ya Sumu ya ALIKIBA kushindwa kushika nafasi ya kwanza na badala yake ngoma mpya ya Zuchu ndio imekuja kumtoa au kuitoa ile enjoy ya kwake Jux akiwa na Diamond Platnumz. Diamond akarusha jiwe kwa ALIKIBA. Na vurugu zote zile party mfululu, ameshindwa kushika nafasi ya kwanza kwenye YouTube Trending Tab hapa nchini Tanzania. ALIKIBA sasa yakamkalia kooni, akashindwa kuvumilia na kuamua kumchana Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Twitter. Akasema kwamba sema kwevo mdhaifu sana, tupate tuwili tutatu na marafiki, interviews kadhaa na Double XL, roho inakufukuta kutwa Insta story, akaweka emoji ya kucheka. Alafu inabidi uzoee kuhusu ngoma mfululu au ngoma kali, otherwise roho yako chafu itakutia stress siku uje kuodi. Akaandika ujumbe mwingine akasema kwamba alafu umepata nafasi hii itumie vizuri mdogo wangu. Hela unazowekeza kuletea figisu kwenye mitikasi ya wenzio, ungeenda hata kwenye vocal training na kuunda a good production team ili uache wivu na kugandamizia. Sema najua unaikubali sana Sumu. Kuna hii love song isikilize, kali sana. So ALIKIBA akamchana Diamond Platnumz. Tukahisi pengine Diamond anaweza akatulia akanyamaza. Akaja na hili varangati akasema kwamba sasa Malikia, wewe umewekeza kwenye production gani ndugu yangu? Haya ndugu yangu ni umbea tu. Sasa Malikia, wewe umewekeza kwenye production gani? Akaweka emoji ya kucheka. Ile ndugu yangu niliiongeza tu kama chumvi. Si unajua chakula bila chumvi hakinogi. Wakati video yangu moja ni sawa na video zako 20. Audio yangu moja ni sawa na audio zako 20. Tatizo unaokaa nao hawakuambii ukweli, wanakudanganya, na ndio maana nimekukuta kwenye mziki na nimekupita kila kitu, kimauzo, kituzo, kifollowers, subscribers, viewers, listeners, kibei za show, kimaendeleo, kifupi kila kitu, kibebes, usiongee. Maana habari yangu hadi na Amina nadhani unayo. Kwa hiyo Diamond na Amina walishawahi kuna nilio. Ndio kitu ambacho Diamond Platnumz anakimaanisha hapa kwamba habari yangu hadi na Amina nadhani unayo, ambaye ni mke wa ALIKIBA. Miaka karibia 20 kwenye muziki, lakini hadi leo barani Afrika umeishia kufanya show East Africa tu. Tena East Africa yenyewe kuna nchi haujawahi kufanya show. Alafu hiyo tabia ya kujidanganya eti una vocal ndio inakufelisha, maana we sio vocalist, we ni mbana pua. Vocalist ni mtu kama Barnaba, Diamond Soul, kawasikilize. Wekeza kwenye ubunifu na strategy nzuri za promotion itakusaidia. Wewe una bana pua na mambo ya kujibinyabinya pua ndio nchi nyingine hawayataki, wanataka ubunifu kweli kweli. Mtu kama Burna Boy au Davido ni somo tosha, kajifunze. Na hapa unatakiwa unishukuru, maana ndio tegemezi lako pekee nilobakia kwenye kukubusti walao kuongelewa unapotaka kufanya promotion. Akamalizia na ujumbe huu akasema kwamba unazungumzia wivu na roho ya kufukuta kweli. Jamani, hivi kati ya mie na wewe nani sasa hapo ana roho ya kusaidia watu? Wakati wewe mdogo wako tu wa damu unashindwa kumsaidia akafanikiwa kimuziki, wakati ana uwezo mzuri tu kimuziki. Alafu angalie mie sasa, watu ambao nimejitoa kuwanyanyua, yani hadi wewe mwenyewe wanakupita. Mfano mzuri juzi tu Zuchu kakuadabisha na Hani. Haya, twende kwa wasanii wa lebo yako uliosema utawanyanyua, alafu angalia na Alafu angalia wa mimi kisha jijibu tu mwenyewe. Kati ya mimi na wewe nani hapo ana roho ya kusaidia na nani ana roho feki, anadanganya, anasaidia kumbe asaidii. Mimi sifanyi vitu kudanganya umma nionekane mwema. Mimi najitoa kweli kweli ili vijana wenzangu wa kimaskini nao wajikomboe. Na ndio maana ukisikia siku msanii anataka kutoka Wasafi, basi ni kwa sababu kisha kuwa kimafanikio na anaenda kuanza kujitegemea. Ila kwako wasanii wanaondoka kwa sababu hawapati mafanikio, yani kiufupi hauwasaidii. Saidia watu Malikia, Mungu atakubariki zaidi. Mimi nakukubali na nakupenda bro, na nataka siku zote uendelee ili tuendelee kuleta chachu kwenye game. Ndio maana unaona hata nakuboost boost. Akaweka emoji ya kucheka. So vita imekuwa vita kweli kweli. Nadhani hawa ndo wasanii ambao wamekuwa kwenye vita kwa muda mrefu zaidi kwenye industry ya muziki wetu hapa East Africa. Diamond Platnumz pamoja na ALIKIBA wanapokiamsha basi wanakiamsha kweli. Kwa wasanii wengine waga inatokea tu, lakini hapa naona vita inakuwaga vita kweli. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.